Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na kabla ya kuanza kipindi cha leo jioni, naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Tuombe. Tunakushukuru Mungu uliyeziumba mbingu na nchi kwa kutulinda na kutuongoza tangu asubuhi mpaka wakati huu. Tunakushukuru kwa kutupatia afya njema na nguvu. Saa hii ya jioni Bwana, tumepiga magoti mbele yako saa hii tukiomba ya kwamba utusamee maovu yetu yote na kututakasa kwa damu ya mwanao iliyomwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Na uwe pamoja nasi tunapoendelea kujifunza kweli za milele. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina. Somo la 425 lenye kichwa kinachosema mtanziko wa mlango uliofunguka na uliofungwa, yani the dilemma. Mtanziko yani kani kinzani, mlango uliofungwa na uliofunguka. Na tulianza jana sehemu ya kwanza na leo tutaendelea na sehemu ya pili. Naomba tusome fungu la maandiko kutoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8 ambapo anasema, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu. Tunaendelea na tulipoishia jana. Anasema haikuwezekana kwa mapigo kumwagwa wakati Yesu alipokuwa akihudumu katika patakatifu, lakini kwa kadri kazi yake huko ilipokamilika na maombezi yake kufungwa, hakuna cha kuzuia hasira ya Mungu. Hiyo ni nukuu ya mjumbe wa Mungu. Ninataka uone kwamba ghadhabu ya Mungu huja kupitia kwa nani? Shetani. Yaani Mungu akishatoa miguu yake au nyayo zake, shetani naye anaingia na hupasuka kwa ghadhabu juu ya kichwa kisicho na makazi cha mwenye dhambi, mwenye hatia, ambaye amedharau wokovu na kuchukia kukemewa. Katika wakati huo wa kutisha, baada ya kumalizika kwa upatanisho wa Yesu, watakatifu walikuwa wakiishi mbele ya Mungu mtakatifu bila mwombezi. Je, hiyo inaweza kuwa wazi zaidi? Na ikiwa una dhambi yoyote, ndugu yangu na dada, hakuna njia mbili tu juu yake usingeweza kusimama. Lakini ninataka kutoa neno la tahadhari hapa. Wakati Kristo anapoweka mavazi yake ya kikuhani wakati huu, Hafanyi hivyo mpaka watu wake wametiwa muhuri kabisa na kukubaliwa kwa umilele. Je, umepata umuhimu wa kauli hiyo? Ukishindwa baada ya rehema kufungwa, wewe sio mpotezaji. Ni nani? Yesu Kristo. Je, itakuwa nini nia yako ya kushikilia hapo kwa nguvu? Upendo kwa Kristo. Yani shikilia kwa nani? Kwa Kristo, usije ukashindwa. Je, unaona jinsi Mungu atakavyoweka hali ambayo anaweza kuthibitisha mbele ya ulimwengu wote kwamba unashika sheria ya mbinguni ambayo ni upendo wa kujikana nafsi? Je, unaweza kuona hiyo? Ikiwa hangekuwa amefanya hivyo, ungekuwa unaning'inia hapo kwa ajili yako mwenyewe, na ndugu, usingeweza, kwa sababu hakuna uwezo ulio na nguvu ya kutosha kumlinda mtu asitende dhambi mbele ya majaribu yote ya shetani bila mpatanishi. Yaani Kristo ndiye anatupatia uwezo wa kushinda dhambi, wa kushinda majaribu. Hakuna uwezo wa kutosha kufanya hivyo ila uwezo wa kujikana nafsi ambao ni upendo wa Mungu. Hakuna uwezo mwingine. Upendo wako wa kujifurahisha hauwezi kufanya hilo kamwe. Jaribu jokofu hilo. Unaendelea kwenda kwenye jokofu hilo wakati uliamua kuwa hautafanya hivyo, sivyo? Huwezi kama kuifanya kwa upendo wako. Hakuna njia. Hilo bado ni jaribu, au sivyo? Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba kila kesi iliamuliwa, kila kitu kuhesabiwa, kila kitu kuhesabiwa, na yeye anatoa idadi. Na natumaini ninyi watu hamtupwi mbali na miguu yenu na maoni kwamba hiyo siyo nambari. Siwezi kuona Mungu akifanya makosa, wewe unaweza. Wakati huo huo ni ishara, ninadhani kwa maana nyingine, lakini watakatifu walio hai, anasema kwa hakika ni 144,000 kwa idadi, na hapa anasema wote walikuwa wamehesabiwa. Yesu alikawia kidogo katika chumba cha nje cha patakatifu pa mbinguni. Alikawia wapi? Katika mahali patakatifu. Alikuwa akielekea wapi? Kutoka mahali patakatifu. Alikawia hapo kidogo, na dhambi zilizokuwa zimetubiwa wakati akiwa mahali patakatifu mno ziliwekwa juu ya shetani au mbuzi wa Azazeli, mwanzilishi wa dhambi, ambaye lazima apate adhabu yake. Niambie, ni kwa nini shetani lazima ateseke kwa sababu ya dhambi zako ulizokiri tangu mwaka 1844? Kwa nini? Kwa sababu alizisababisha. Sasa kuna eneo lote ambalo ningependa tu kuingia, lakini siwezi kufanya hilo leo kwa sababu moja, siko huru kulifanya. Kuna akili hapa ambazo hazijajiandaa kwa hilo. Natambua hilo, na mpaka tumeandaliwa kwa hilo siwezi kulifanya. Lakini kuna jibu kwa shida iliyowasilishwa hapa. Ilikuwaje dhambi zilizokuwa zimetubiwa tangu mwaka 1844 zilimfanya atulie kidogo ili kuziweka juu ya kichwa cha mbuzi wa Azazeli katika chumba kitakatifu? Mbuzi wa Azazeli hakuwa hata katika chumba kitakatifu. Ngoja nikudokezee, mbuzi wa Azazeli hakuwahi kuingia hapo. Alikuwa nje katika ua. Je, dhambi ziliingiaje hapo? Haisemi zilikuwa huko ndani. Ningependa mtambue. Inasema tu kwamba wakati huo Yesu alisimama ili kuweka dhambi juu ya kichwa cha mbuzi wa Azazeli, lakini mbuzi wa Azazeli alikuwa nje. Kwa hiyo lazima alikuwa na njia ya kuweka dhambi ambazo umekiri tangu mwaka 1844 juu ya mbuzi wa Azazeli nje. Kumbuka kwamba tangu tarehe 22 Oktoba 1844 mlango wa patakatifu umefungwa, wa patakatifu pa patakatifu umefunguliwa. Hasa dhambi zote zinazotubiwa zinaweza kuwa kwa nani? Kwa Yesu. Hasa anapotoka lazima zote ziwekwe kwa mbuzi wa Azazeli. Anasema haisemi zilikuwa katika chumba kitakatifu na kwamba alikuwa nje na kuziweka juu ya kichwa cha mbuzi wa Azazeli. Inasema kwamba alisimama kwa muda katika chumba cha nje cha patakatifu pa mbinguni, na dhambi ambazo zilikuwa zimetubiwa wakati akiwa mahali patakatifu mno ziliwekwa juu ya Shetani.
Mwanzilishi wa dhambi anayepaswa kuteseka adhabu yake. Sasa unaweza kutafsiri kauli yake chumba cha nje kumaanisha ua, lakini yeye haitumii kwa njia hiyo kwa kadiri ambavyo nimeweza kupata. Wakati wowote anapozungumza juu ya chumba cha nje, anazungumza juu ya chumba cha kwanza au chumba kitakatifu. Lakini unaweza kupata hitimisho lako mwenyewe ikiwa unataka. Kuna suluhisho kwa shida hii. Sehemu hii nyingine inahusiana na kufunga mlango kwa wale, kama sisi sote tunavyojua ujumbe wa malaika watatu. Ikiwa hatujatimiza wajibu wetu kwa ujumbe, basi kwetu sheria ya Jumapili itakuwa kufungwa kwa rehema baada ya sheria ya Jumapili kupitishwa. Wale ambao bado hawajakabiliwa na shida ya kuikubali au kuikataa, basi wakati huo watakuwa na kipindi cha rehema ambapo watafanya maamuzi yao. Mara hii ikifungwa, basi kila kitu kimefungwa na tunaingia katika wakati wa taabu, na kila kitu, na sisi sote tunapitia hayo pamoja. Unaona, rehema kwa wale watu watakaokamilika na watakaotumiwa na Mungu ili kutoa kilio kikuu tayari imefungwa kabla hawajatoa kilio kikuu. Tayari wamekubaliwa na kuwekwa muhuri milele. Kisha Roho Mtakatifu atawasukuma kutoa ujumbe. Yaani amri ya Jumapili inapotangazwa, hawa 144,000 wamekamilika na wako tayari kwa kupata mvua za masika kwa ajili ya kutoa kilio kikuu. Atawabidisha watoe ujumbe. Pia kuna andiko katika Mathayo 24:15 linalosema, basi hapo mtakapoliona chukizo la uharibifu lile lililonenwa na nabii Danieli limesimama katika patakatifu. Na ni ingawa ninadhani kuna mengi zaidi. Siko tayari kutoa maoni juu ya hilo hivi sasa, lakini kuna kitu kwake. Bado sijapata jibu kwa swali hili. Kwa nini hizi ziliwekwa juu ya shetani na kwa nini anateseka kwa ajili ya hizo? Dhambi zilizotubiwa tangu mlango wa chumba kitakatifu ulipofungwa, na hiyo ni pamoja na zangu zote. Dhambi zangu hazingeweza kuingia patakatifu kwa njia ile ile ambayo watu walioishi kabla ya mwaka 1844 wangeweza, na wala zako pia haziwezi, kwa sababu mlango umefungwa. Kuhani tayari yuko ndani. Tunaishi katika siku ya upatanisho ambapo dhambi zinapaswa kutakaswa kutoka mahali patakatifu bila kuwekwa tena. Nyuma katika kivuli wasingeweza kukiri dhambi siku ya upatanisho. Walikuwa wamechelewa, ingawa walikuwa wanachunguza mioyo yao, lakini wao dhambi hiyo ilihamishwa na damu ya kunyunyizwa katika chumba kitakatifu. Siku ya upatanisho, kuhani aliingia ndani ya patakatifu na kufunga mlango, na kisha akafungua mlango wa patakatifu mno na akaingia na damu kwenye patakatifu pandani ili kusafisha patakatifu, na akanyunyiza huko mahali fulani. Hakuna chochote kilichosemwa juu ya dhambi siku hiyo, siku ya upatanisho. Niliwaambia mwanzoni mwa mkutano kwamba siamini kwamba dada White aliifahamu. Anapita tu juu yake. Aliandika kile alichokiona, na ndiyo hivyo. Na aliona hii. Sasa ninadhani unapaswa kujua kwa nini shetani atateseka kwa dhambi hizi. Ninadhani unapaswa kuona hivyo. Isingekuwa haki kwa Ibilisi kuteseka kwa dhambi zangu za kukusudia ikiwa ningekuwa mtu mwenye hatia. Pia siyo haki kwa Kristo kuteseka kwa sababu yeye siyo mtu mwenye hatia. Lakini anaumia sasa, na ninaweza kukusomea hiyo. Anateseka kwa kila dhambi unayokiri. Kwa namna gani? Kwamba unamjeruhi tena kila wakati unapotenda dhambi. Ndiyo. Je, unafanyaje hivyo? Je, inamfanya nini zaidi ya kumuumiza tu kwa sababu hauji karibu? Shetani anamshtaki mbele ya ulimwengu na kumdhalilisha, kumfanyia mzaha, kumshusha. Neno lake siyo kweli. Alisema ataniokoa na hajafanya hivyo.
Miaka hii yote hajaniokoa kutoka dhambini, na bado alisema angefanya hivyo. Vema, unaona hawezi kufanya bila uamuzi wangu, kwa sababu amenipa uamuzi huo wa kufanya, wala hata uondoa ibilisi au bila ibilisi, mateso au bila mateso. Alishuka kwa vina vya kusulubiwa, na kile kilichotokea kabla ya kusulubiwa kilikuwa kibaya zaidi kuliko kusulubiwa kwenyewe kwa njia zingine. Alifanya hivyo ili kuhifadhi uhuru wangu wa kuchagua. Sasa anasema, unajua kile nilichokufanyia? Je, ungeniacha kutoka kwenye kachumbari hii niliyo ndani kwa sababu ya dhambi zako? Je, utaniruhusu kuweka chini mavazi yangu ya kikuhani ili nisiendelee kusimama hapa tena na kuchukua udhia huu wote wa uchafu kutoka kwa Ibilisi? Ninapaswa kufanya uamuzi. Nguvu inapatikana kwangu kuishi bila dhambi. Ninaweza kusoma hiyo, iko kwenye vitabu. Ni uamuzi ulio muhimu. Sasa ikiwa nitafanya uamuzi sahihi, nimetoka nje. Lakini kwa nini sifanyi uamuzi sahihi? Kwa sababu Ibilisi anaingia kupitia udhaifu wangu na milipuko yake mikubwa, na Mungu humruhusu kuifanya, kwa sababu Mungu anataka kuthibitisha kwa ulimwengu kuwa hakuna njia ambayo mimi naweza kuishi bila dhambi mpaka apate nguvu kutoka kwa Mungu kuifanya. Ikiwa ataachwa kwa Ibilisi, atashindwa. Kwa hiyo Ibilisi ndiye anayesababisha kweli. Ikiwa Ibilisi angeondolewa njiani kabisa, basi mtu fulani asingetenda dhambi, na wewe pia hutafanya dhambi. Na hilo ndilo jambo ambalo Mungu atathibitisha kabla hajatoka patakatifu pa mbinguni. Na wakati anapoithibitisha, ameweka moja kwa moja dhambi ambazo umekiri tangu mwaka 1844 juu ya kichwa cha mbuzi wa Azazeli. Amethibitisha mbuzi wa Azazeli kuwa na hatia. Amejionyesha kuwa hana hatia, na wewe pia huna hatia. Hiyo inakuwaje tena? Ndiyo, ninajua hiyo ni ngumu. Siwezi kufahamu ni kwa nini itakuwa tu kutoka mwaka 1844 na kuendelea. Hiyo ndiyo alama ya kuanza kwa hukumu wakati atakapofunga mlango huu. Hapo ndipo watu wake, unaona, wanahukumiwa na ama wanakubaliwa milele au wanakataliwa milele. Jina lako linahifadhiwa kwenye kitabu au linaachwa. Na ikiwa linahifadhiwa kwenye kitabu, umefunikwa milele. Sasa nimejaribu juu ya uaminifu kwa Mungu. Mungu anajua uchaguzi wangu ni nini, licha ya chokoleti 12, kwa sababu wakati napomaliza na chokoleti 12 na ghafla nagundua kile nilichofanya, nahisi kama vile Petro lazima angehisi baada ya kumaliza kuapa kwamba hakumjua Bwana wake. Yaani jaribu linalokuzinga ni nini? Mwingine ni chakula, mwingine ni magari, mwingine ni pesa. Je, Mungu alimkataa Petro? Hasha. Je, Mungu alimwambia Petro ni nani aliyehusika? Hakika alimwambia. Sasa ninasita kusema kwamba Petro hakuwa na jukumu fulani, na pia ninasita kusema kwamba sina jukumu fulani, lakini nasoma kutoka kwenye kitabu na kinasema kwamba jukumu limewekwa juu ya kichwa cha mbuzi wa Azazeli. Kwa hiyo ikiwa ninawajibika, atapata kipimo mara mbili. Nina maoni mengine juu ya kwa nini baada ya mwaka 1844 kufikia hesabu ya zamani. Unajua, tuna maarifa mengi zaidi baada ya kipindi hiki, mawasiliano mengi zaidi, njia nyingi zaidi za kueneza ukweli. Fikra nyingi zinaujua ukweli kuliko hapo awali kwa sababu ya redio, runinga, chochote, hata mambo ya mitandao ya kijamii. Ninadhani mambo haya yanaweza kuhusishwa kwa kuwa huu ni wakati ambapo watu wengi wanawajibika zaidi kuliko hapo awali. Je, unapata kile ninachojaribu kusema? Sikusema vizuri sana. Ndiyo, Ninafahamu unachosema. Hiyo ni kwamba tuna jukumu kubwa zaidi la kutimiza kuliko watu wa nyakati za zamani, kwa sababu tuna nyenzo kubwa zaidi na maarifa bora na uelewa kuliko waliokuwa nao. Ndiyo, hawakuwa hata karibu na njia za kusikia na kujua na kuwa na imani kwa kusikia na haya yote, na hawakuwa na vifaa vya kusikia, na tuna majukumu yote kuliko watu wengine wowote, labda milele. Yaani mambo ya upashanaji wa habari sasa hivi yamepanuka karibu mara 100 kuliko ilivyokuwa miaka ya zamani. Dada White anasema hivi, tuna nuru iliyoongezeka ya nyakati inayoangaza njiani mwetu. Tunacho pia kitabu wazi cha Danieli. Ibilisi atateseka kwa dhambi zilizotubiwa za watu wa Mungu katika vizazi vyote. Na bado hapa anasema tangu mwaka 1844. Sasa anasema kwa njia zote mbili. Na ninasema tena kama nilivyosema mara nyingi hapo awali, Mungu hafanyi makosa kamwe. Kuna manufaa katika kauli hii. Ikiwa hakungekuwa na manufaa isingesemwa. Angekuwa amesema anasimama ili kuweka juu ya kichwa cha mbuzi wa Azazeli dhambi zote ambazo zimetubiwa tangu zama zote. Lakini sio hivyo alivyosema. Siku ya upatanisho kuhani mkuu alipitia tu dhambi za watu wa Mungu. Ndiyo, dhambi ambazo zimetubiwa na kuhamishwa. Oh, siku ya upatanisho. Ndiyo, sawa. Watapitia majina kwenye kitabu cha uzima, na wakati jina lako likienda kwenye kitabu cha uzima, wakati unapomkubali Bwana, unapokubali ujumbe, na anayapitia ili kuthibitisha kuwa unabaki ndani. Na kitu pekee ambacho kingefuata jina lako ni ikiwa umelikataa ukatoka nje, basi mlango wako umefungwa. Sio kusema hivyo, na nilisoma mahali pengine leo mchana kwamba hakukatai mara moja ukiamua kwenda nje, anakupa kipindi cha muda wa kufikiria tena. Lakini wakati hatimaye unapokataa, ndiyo hivyo umepita. Naam, ikiwa ndivyo umefanya wakati jina lako linakuja kwenye hukumu, basi anafuata jina hilo na habebi tena adhabu ya dhambi zako. Shetani na wewe mwenyewe mtaibeba. Ndiyo anasema kwamba shetani atachukua sehemu yake ya dhambi zako. Mungu ataleta ukweli katika kanisa lake, na ninaweza kukusomea ili kuwapima watu wake juu ya suala la upendo wa kindugu, na sala yake ya mwisho ilikuwa ombi hilo ili wote wawe na umoja, kwani yeye ni umoja na Baba yake, kwamba wapendane kama vile Baba alivyompenda na yeye alimpenda Baba. Je, unakumbuka hilo? Je, unaweza kumpenda mtu ambaye ana maoni yaliyo kinyume kabisa na yako? Je, unaweza kumpenda mtu anayechukua moja ya kauli hizi na nitasoma moja? Je, unaweza kukutana na mtu anayechukua kauli hiyo nyingine na kujenga kasri yake juu yake na unayo yako imejengwa juu yake ile ya kwanza, na bado kuwa ndugu na kupendana? Yaani watu wenye itikadi tofauti na sisi, je, tunaweza tukawapenda? Huo ni mtihani. Nakwambia huo ni mtihani. Lakini hapa ndivyo anavyosema katika The Great Controversy ukurasa wa 426. Asema kuja kwa bwana harusi kunakoletwa hapa kunatokea kabla ya ndoa au kabla ya harusi. Ndoa huwakilisha kupokea kwa Kristo ufalme wake, yani hawezi kuwa mfalme mpaka na nini? Ana mke. Kwa hiyo hawa watakatifu 144,000 ambao ndio bi harusi wa Kristo lazima wakamilike. Sasa ngoja nisome upande wa pili wa picha. Na hii ndiyo sababu baadhi ya wakosoaji hawa huja kila baada ya muda na nyenzo zilizochapishwa wakisema, afadhali tungenyoka hapa, tuko kama kivuli kidogo hapa juu ya baadhi ya mambo haya. Labda nabii wetu sio vile anavyokiri kuwa. Alipaswa kuwa mkweli na kusema ukweli. Ndivyo mtu huyu anavyosema.
Nimepata barua hapa na nakala za sehemu za barua na sikubaliani naye. Unaona, nachukua hoja zake na vifungu alivyo navyo na zingine zote ambazo ni thabiti na za kweli, lakini anakuja kwenye mahitimisho yasiyo sahihi. Usiruhusu mitanziko katika roho ya nabii itikise imani yako ndani yake. Hizi ni funguo zinazofungua Orions zinazoendelea kwenye nafasi za ukweli mkubwa. Subiri, ikiwa huwezi kuifahamu, iweke kwenye rafu. Yaani haya mambo unayoyaleta kama huwezi kuyafahamu, yaweke kwenye rafu. Siku moja yatakuja. Sikiliza, nasoma kutoka katika gombo la 7A SDA Bible Commentary ukurasa 985, ambapo mjumbe wa Mungu anasema hivi: Mungu ndiye mume wa kanisa lake. Sikiliza, kanisa ni bi harusi, mke wa mwana kondoo. Kila mwamini wa kweli ni sehemu ya mwili wa Kristo. Kristo anaona ukosefu wa uaminifu unaoonyeshwa kwake na watu wake kama ukosefu wa uaminifu wa mke kwa mumewe. Tunapaswa kukumbuka kuwa sisi ni viungo vya mwili wa Kristo. Na hii kuna nyingine. Kanisa ni bi harusi, mke wa mwana kondoo. Anapaswa kujiweka safi, aliyetakaswa, mtakatifu. Kamwe hapaswi kujiingiza katika upumbavu wowote, kwa kuwa yeye ni bi harusi wa mfalme. Lakini hatambui nafasi yake ya juu. Ikiwa angefahamu hii, angekuwa mtukufu kamili ndani. Hiyo siyo kamili. Na hapa kuna ya tatu, kanisa ni bi harusi wa Kristo na washiriki wake wanapaswa kufungwa kwa kiongozi wao. Mungu anatuonya tusichafue mavazi yetu. Kauli hizi zinazosema kanisa ni bi harusi na ile nyingine inasema hawawezi kuwa bi harusi ni wageni, huonekana kukinzana. Inaonekana kuwa inakinzana. Hiyo ni kweli, zinaonekana kukinzana kabisa. Sasa ngoja nikwambie, kuna suluhisho. Kuna suluhisho. Unasema Johnson tupatie. Vipi kuhusu wale watakatifu 144,000 wakiwa biharusi na si wengine wageni? Unaipiga vizuri kichwani. Kwa hali nyingine kanisa lote ni biharusi wa Kristo, kwa maana nyingine kanisa lote ni wageni, si ndio jamani? Kanisa lote ni wageni isipokuwa watakatifu 144,000 au ndio biharusi wa Kristo, kwa sababu ni watakatifu, na wale 144,000 wangekuwa watakatifu na wangewazidi wengine. Yaani sherehe ya bibi harusi ni inang'aa zaidi kuliko hawa wageni. Lakini anasema kwamba ikiwa ni wageni hawawezi kuwa bi harusi, na kisha mahali pengine mara tatu wao ni bi harusi, na hiyo ndiyo inayowashusha watu wengine. Nabii wa Mungu, nabii wa kweli angejibu nini? Huko nyuma katika Agano la Kale inasema kwamba watu wa Bwana wataitwa mji wa ukweli, Na watakuwa na Yerusalemu mpya, imeandikwa katika paji za nyuso zao. Na katika Ezekieli 9 anazungumza juu ya kuwekwa muhuri kupitia katikati ya Yerusalemu, na anasema hilo ndilo kanisa. Kwa hiyo kanisa ni bi harusi, mke wa mwana kondoo. Hiyo inafuata kimantiki, lazima iwe. Lakini inakuwaje? Anasema hata hivyo, ikiwa sisi ni wageni hatuwezi kuwa bi harusi. Lazima yawe ni makundi mawili tofauti ya watu. Yaani kuna bibi harusi na kundi jingine kubwa ambalo hakuna mtu angeweza kulihesabu. Je, ni akina nani wanaolewa na Kristo kabla ya kufungwa kwa rehema? Watakatifu 144,000. Wako wapi wengine? Ni akina nani wanaingia kwenye harusi au ndoa na kuolewa? Watakatifu 144,000. Watakatifu 144,000. Anasema fungua mlango, fungua mlango kwa Walaodikia na nitaingia kule chakula pamoja nawe. Katika Yohana 14 anasema mfariji atakuja. Unaona, sitawacha yatima, tutakuja kwako, tutakaa ndani yako. Huoni?
Hao wawili watakuwa mwili mmoja. Muungano wa ndoa huja kwa wale walioitwa, waliochaguliwa na waaminifu katika kipindi cha Laodikia, na ni washindi na Kristo. Hao ndio wanaoingia kwenye ndoa. Wengine hawapo pale, wako makaburini, na wanapokuja wanakuja kwenye karamu ya harusi au ndoa ya mwana kondoo. Na hapa duniani kabla ya kuwa wageni, kwa maneno mengine wanapokea vazi la harusi na kadhalika. Kuna matumizi kwao ambayo ni tofauti na matumizi kwa wengine, na Biblia imejaa aina hiyo ya kitu. Matumizi hapa, matumizi mengine pale, kwa njia iliyopanuliwa zaidi. Nataka tu kusema wale wanaopokea vazi la haki iliyohesabiwa watakatifu 144,000 watapokea haki kamili iliyotolewa. Dada White alifanya wazi tofauti kati ya hao kwamba kutakuwa na makundi mawili mbinguni waliokombolewa. Alionekana akienda juu kwenye mji na aliinua mkono wake wa kuume wa utukufu na akasema ni wale 144,000 tu wangeingia mahali hapa. Ningependa kusoma zaidi kidogo hapa na kutoa maoni zaidi, kisha tutamaliza. Kurasa 43 wa Early Writings. Wale ambao hawakuwa wametunza sabato ya kweli sasa wanapumzika katika tumaini, kwani hawakuwa na nuru na mtihani juu ya siku ya Sabato ambayo tunayo sasa tangu mlango huo ulipofunguliwa. Naliona kwamba shetani alikuwa akiwajaribu baadhi ya watu wa Mungu juu ya suala hili, kwa sababu Wakristo wengi wazuri wamelala katika ushindi wa imani na hawakutunza Sabato ya kweli, na baba yangu alikuwa mmoja wao. Walikuwa na shaka juu ya kuwa kwake mtihani kwetu sasa. Maadui wa ukweli wa leo wamekuwa wakijaribu kufungua mlango wa mahali patakatifu. Sasa ikiwa mtu yeyote anajaribu kufungua mlango wa mahali patakatifu, au sio, adui wa kweli ambao Yesu amefunga, ndiyo sina hakika kwamba ninaweza tu kutoa jibu la blanketi kwa swali hilo. Nadhani kuna mengi zaidi hapa. Yohana, ikiwa utajaribu kufungua mlango huo wa mahali patakatifu ambao Yesu ameufunga, unafanya hivyo chini ya uvuvio wa mtu mwingine mbali na Kristo. Kwa hiyo usifanye hivyo. Usijaribu kubandika katika huduma ya patakatifu mlango wazi katika chumba kitakatifu, kwa sababu utakuwa umekosea ukifanya hivyo. Mlango huo umefungwa, na kuufunga mlango wa mahali patakatifu mno uliofunguliwa mwaka 1844. Sasa usijaribu kufungua huo, kufunga huo ule wa patakatifu patakatifu, usijaribu kufunga. Sasa unayo fursa ya kuingia ndani ya patakatifu mno. Nitabainisha zaidi. Sasa unaishi wakati wa mvua za masika, na mvua za masika zingekuja mwishoni mwa mavuno, karibu na mwisho wa msimu wa kupanda, kabla tu ya mavuno. Testimony to Ministers, ili kuivisha nafaka na kuiandaa kwa mundu, na anasema katika sehemu nyingine kuleta ukamilifu. Kwa hiyo unapoingia mahali patakatifu mno, ikiwa mlango uko wazi kwa mahali patakatifu mno, inamaanisha nini? Inamaanisha kuwa mlango uko wazi sasa kwako, usiingie tu sasa na kupokea haki iliyowekwa na kuokolewa. Inamaanisha kuwa sasa unaweza kuingia na kupokea haki iliyotolewa na kutakaswa na kufanywa kamili, yaani mtakatifu. Ndivyo inavyomaanisha. Na kumekuwa na watu katika dhehebu letu wakiwemo wanathiolojia kutoka Washington na Andrews ambao wamesema kuwa mlango umefungwa. Sio kwa maneno mengi, lakini wamesema kuwa huwezi kuwa mkamilifu mpaka Yesu atakapokuja mara ya pili. Hao watu wanaosema huwezi kushinda dhambi, tena wengine ni maprofesa, makosa makubwa. Walifanya kosa moja, wangepaswa kusema huwezi kuwa kamili mpaka Yesu atakapokuja ghafla kwenye hekalu lake katika muungano wa ndoa ili kuwatakasa na kuwasafisha wana wa Lawi.
Ikiwa wangekuwa wamesema hivyo, basi wangekuwa sahihi, lakini hawakufanya hivyo. Sasa ni nani aliyevuvia fundisho hilo? Nani aliyevuvia fundisho kama hilo? Ni maadui wa ukweli. Nilikuwa na mtu akitikisa kichwa chake kwangu wakati niliposema hilo siku si nyingi zilizopita. Je, kuna mtu yeyote hapa anayetaka kutikisa kichwa chako? Uwanja uko wazi ikiwa unaweza kuthibitisha kuwa nimekosea. Mimi nitakuwa wa kwanza kukiri. Lakini je, natambua kwamba kuna watu kote katika dhehebu letu wanaokuja na kusema kabisa kama vile ninavyosema, lakini sio kwa sauti kubwa mahali hapo, kwa sababu hatutaki kuumizana. Nimefanya makosa yangu, unaona, lakini ninataka ninyi watu kufahamu kweli kwamba Ibilisi anajaribu kuleta uzushi ndani ya kanisa letu sasa kupitia kwa baadhi ya viongozi wetu, na Mungu anawasaidia kuona hilo, na pia anajaribu kufanya hivyo kupitia kwako na mimi. Kwa hivyo hatuko salama. Je, tunaweza kuvumiliana? Je, tunaweza kupendana? Je, tunaweza kuwa wenye fadhili? Tuseme ukweli na tuwapende ndugu hata hivyo. Kwa hiyo basi, mahali sanduku lilipo lina mbao mbili za mawe zilizoandikwa amri 10 kwa kitanga cha Yehova. Shetani sasa anatumia kila njia katika wakati huu wa kuwekwa muhuri ili kuweka fikra za watu wa Mungu kutoka kwa ukweli wa sasa na kuwasababisha kutetereka. Na hiyo ni kweli kabisa. Naliona kifuniko ambacho Mungu alikuwa akivuta juu ya watu wake ili kuwalinda wakati wa taabu, na kila nafsi iliyokuwa imeamua juu ya ukweli na ilikuwa safi moyoni ilipaswa kufunikwa na kifuniko cha Mwenyezi. Je, umebaini masharti? Kuamua juu ya ukweli safi moyoni, basi utafunikwa. Kama umeamua kwamba utakuwa mtii, utafanya nini? Utafunikwa. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, Shetani alijua hili na alikuwa kazini kwa nguvu kubwa kuweka akili za watu wengi kadiri alivyoweza kutetereka na kutotulia katika ukweli. Naliona kwamba kubisha hodi huo kwa ajabu katika New York na maeneo mengine ilikuwa nguvu ya Shetani, na kwamba vitu kama hivyo vitazidi kuwa kawaida tena na tena, vikiwa vimevikwa vazi la kidini ili kuwahadaa waliodanganywa katika usalama zaidi na kuvuta fikra za watu wa Mungu, ikiwezekana kwa mambo hayo, na kuwafanya washuku mafundisho na nguvu ya Roho Mtakatifu. Anazungumza hapa juu ya madanganyifu ya kishetani na udhihirisho wa siku za mwisho, na anaendelea kuelezea zaidi ya hayo Roho Mtakatifu wa uongo. Roho Mtakatifu wa uongo analeta mafundisho ya uongo. Mjumbe wa Mungu anasema hivi, naliona kwamba shetani alikuwa akifanya kazi kupitia mawakala kwa njia kadhaa. Alikuwa kazini kupitia wachungaji ambao wamekataa ukweli na wamejitoa kufuata madanganyifu makubwa, kuamini uongo ili waangamie. Wakati walipokuwa wakihubiri au kuomba, wengine wangeanguka chini pasipo msaada na kusujudu, si kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, lakini kwa nguvu ya shetani iliyowapulizia mawakala hawa na kupitia kwao kwa watu. Wakati wa kuhubiri, kuomba au kuzungumza, baadhi ya wanaojiita Waadventista waliokuwa wamekataa ukweli wa leo walitumia kiini macho au kupumbaza akili, Neurolinguistic Programming NLP, kupata wafuasi, na watu wangefurahi kwa ushawishi huu, kwani walidhani Roho Mtakatifu. Wengine hata walioutumia walikuwa mbali sana kwenye giza na udanganyifu wa Ibilisi. Hata walidhani ni nguvu ya Mungu waliopewa kufanyia kazi. Walikuwa wamemfanya Mungu kama vile wao wenyewe, na walithaminisha nguvu zake kama si kitu. Yaani kuna kuamini uongo, unadhani kwamba ni ukweli, kumbe sio ukweli.
Baadhi ya mawakala hawa wa shetani walikuwa wakiathiri miili ya baadhi ya watakatifu, wale ambao wangeweza kuwadanganya na kuwatoa mbali na ukweli kwa mvuto wa kishetani. Laiti kwamba wote wangeweza kuiona kama vile Mungu alivyonifunulia, ili wapate kujua zaidi mawaa ya shetani na kuwa macho. Tazama, ikiwa hawezi kukupa kiakili, atakupa kimwili. Ndivyo anavyosema. Naliona kwamba shetani alikuwa kazini katika njia hizi, kuvuruga, kudanganya na kuwapotosha watu wa Mungu. Sasa hivi katika wakati huu wa kuwekwa muhuri, Sasa hivi katika wakati wa kuwekwa muhuri ndipo anafanya hivyo. Niliona wengine ambao hawakuwa wamesimama imara kwa ajili ya ukweli wa leo. Magoti yao yalikuwa yakitetemeka na miguu yao ikiteleza, kwa sababu hawakuwa wamepandwa vizuri kwenye ukweli, na kifuniko cha Mungu Mwenyezi hakingeweza kuvutwa juu yao wakati walipokuwa wakitetemeka hivi. Yaani, unatakiwa kuhakikisha kwamba unajaza ukweli ili kusudi wakati wa taabu ya Yakobo, wakati wa dhiki, uweze kufunikwa. Shetani alikuwa akijaribu kila mbinu yake kuwashikilia walipo, mpaka kutiwa muhuri kumepita, mpaka kifuniko kilipowekwa juu ya watu wa Mungu, na wakaachwa bila ulinzi kutoka kwa hasira kali ya Mungu katika mapigo saba ya mwisho. Mungu ameanza kuvuta kifuniko hiki juu ya watu wake, na hivi karibuni kitawekwa juu ya wote ambao watakuwa na kimbilio katika siku ya machinjo. Mungu atafanya kazi kwa nguvu kwa ajili ya watu wake, na shetani ataruhusiwa kufanya kazi pia. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema kwamba naliona kwamba ishara na maajabu ya kushangaza na matengenezo ya uongo yangeongezeka na kuenea. Matengenezo ambayo nilioneshwa hayakuwa matengenezo kutoka katika makosa kwenda kwenye ukweli. Malaika aliyeandamana nami alinisihi nitazame kilio cha nafsi kwa ajili ya wadhambi kama ilivyokuwa zamani. Nilitazama, lakini sikuweza kuiona, kwa kuwa wakati wa wokovu wao umepita. Vema, hiyo ilikuwa mnamo mwaka 1849 ambapo aliona hiyo. Harusi au ndoa ya mwana kondoo ilitokea wakati alipokuwa mahali patakatifu mno. Watakatifu 144,000 wako duniani. Kwa ufupi sana ni kuja kwa Roho Mtakatifu katika Malaki sura ya 3 ghafla kwenye hekalu lake kama mjumbe wa agano, kuleta utimilifu wa agano la milele katika maisha ya watakatifu leo na kuwatakasa wana wa Lawi na kuwafanya watakatifu. Kuja huko ni muungano, anasema hapa katika The Great Controversy kurasa 426 niliyosoma mwanzoni. Mjumbe wa Mungu anasema kuja kwa Kristo kama kuhani wetu mkuu mahali patakatifu mno kwa ajili ya kutakasa patakatifu, na kuja kwa mwana wa mtu kwa mzee wa siku katika Danieli, na kuja kwa Bwana kwenye hekalu lake kuliko tabiriwa na Malaki, na kuja kwa Bwana harusi kwenye harusi, yote ni matukio yale yale. Na nilionyesha kwamba hakuja tu katika patakatifu mno pa hekalu la mbinguni, bali huja katika Roho wake kwenye hekalu lake hapa duniani ili kulisafisha na kulitakasa. Na huo ndio muungano wa ndoa. Yaani ndoa ni pale kwamba kanisa au watakatifu 144,000 wanapokuwa wametakaswa na kuacha dhambi, basi wanaingia kwenye nini? Harusi na mwana kondoo. Kichwa cha mwili mpya wa Kristo kinaolewa na washiriki haswa wa mwili huo. Waefeso nadhani sura ya 5 anazungumza juu ya hilo. Kifuniko hiki ni nini? Ndiyo, ni vazi, vazi la harusi, haki ya Kristo. Unafunikwa na haki yake ili dhambi zako zote ziweze kushughulikiwa, kusamehewa, na wewe ni mkamilifu mbele za Mungu kana kwamba hujawahi kutenda dhambi, na Mungu anakuchukua kama vile anavyomchukua mwanawe mwenyewe. Hicho ndicho kifuniko, lakini huenda zaidi ya hapo, na ningeweza kusomea hiyo kutoka katika Christ's Object Lessons Inaendelea kusema kuwa ni utii kamili kwa sheria ya Mungu. Haki iliyowekwa ya Kristo ni sehemu yake tu. Inajumuisha pia haki iliyotolewa, na anasema hii ndiyo maana ya kufunikwa na mavazi ya haki ya Kristo, na anazungumza juu ya utii kamili katika kauli hiyo. Kuvikwa vazi la harusi maana yake ni utii kamili, usanii wote umeshaisha. Kuna jambo lingine juu ya hilo, kwa sababu nimekuwa nikijifunza juu ya hili. Anaonesha kwamba ujumbe wa afya ni muhimu sana wakati huu. Mnasikia jamani, ujumbe wa afya sio kula kula hovyo hovyo. Nilikuwa najiuliza ikiwa labda hiyo ni sehemu yake, hasa wakati tunaona kila kizazi daima jinsi afya imekuwa hatua kwa hatua, na anaonesha kuwa ni mkono wa kuume wa ujumbe wa malaika watatu. Ikiwa utaweka kemikali zisizofaa katika mwili wako, unavuruga mchakato wa ubongo. Ubongo ni kiwanda cha elektroniki, unategemea kufanya kazi kwake vizuri kwenye viungo sahihi. Ikiwa utaweka vitu vibaya kwenye mashine, hautafanya kazi sawa. Huwezi kufahamu mambo ya kiroho, hasa siri za kina za Mungu, ikiwa fikra zako haziko wazi. Yani kama unakula hovyo hovyo vyakula hivi vingine, uungu hutaufahamu, agano la milele wala hutalifahamu. Na agano la milele ndiyo inatupeleka kwamba lazima tushinde dhambi zote upande huu wa kutukuzwa. Na fikra zako haziwezi kuwa wazi ikiwa utaweka chakula kichafu kwenye tumbo lako. Ni rahisi tu, hata ikiwa utaweka chakula kizuri sana tumboni mwako. Watu wengi wanadhani kuwa wakati wana njaa kweli na wanahitaji chakula hicho chote, na wanakula na kula na kula na wanapata dalili za kila aina. Baadaye wanashangaa kwa nini hawajisikii vizuri. Ni rahisi sana hata katikati, na hautakuwa na dalili hizo. Yani hata kama chakula ni kizuri, kula kiasi, kula kwa kiasi, sio kula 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 mpaka unaacha kujisikia vizuri. Nilielewa kula tu vya kutosha, bado nibakize njaa kidogo. Je, unajua nini Dada White anasema? Anasema maelfu wanakufa kutokana na kula kupita kiasi, yani glutoni. Na hao sio watu wanene tu, hao ni pamoja na wembamba pia, na kula kupita kiasi. Vema, sikiliza. Katika mfano wa Mathayo 22, sura hiyo hiyo ya harusi au ndoa inaletwa na hukumu ya upelelezi imewasilishwa kwa wazi kama inavyotokea kabla ya ndoa au harusi. Kabla ya harusi, mfalme anakuja kuona wageni, kuona ikiwa wote wamevaa vazi la harusi, joho lisilo na doa la tabia ililooshwa na kufanywa jeupe katika damu ya mwana kondoo. Je, unapata picha? The Great Controversy, ukurasa 428. Anayepatikana amepungua anatupwa nje, lakini wote ambao baada ya kuchunguzwa wanaonekana wamevaa vazi la harusi wanakubaliwa na Mungu na kuhesabiwa kuwa wanastahili kushiriki katika ufalme wake na kiti cha enzi chake. Kazi hii ya uchunguzi wa tabia ya kuamua ni nani aliye tayari kwa ufalme wa Mungu ni ile ya hukumu ya upelelezi, kufungwa kwa kazi katika patakatifu kule juu. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema hivi: wakati kazi ya upelelezi itakapokamilika, wakati kesi za wale ambao katika vizazi vyote wamekiri kuwa wafuasi wa Kristo zimepelelezwa na kuamuliwa, basi na sio hadi wakati huo rehema itakoma na mlango wa rehema utafungwa. Hivyo kwa sentensi moja fupi, wale waliokuwa tayari waliingia pamoja naye kwenye harusi na mlango ulifungwa. Sasa anaonekana kutafsiri hiyo kumaanisha kufungwa kwa rehema wakati huo, lakini lazima utoe mwanya kwa wakati wa kipindi ambapo wanaingia hawaingii wote mara moja. Tunarejeshwa katika huduma ya mwisho ya Mwokozi hadi wakati ambapo kazi kuu kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu itakapokamilika. Kweli kuna mengi zaidi hapa.
Ngoja nirudi nyuma kwa kifupi tu. Kuna vyumba viwili katika patakatifu wakati wa huduma ya kila mwaka. Mlango wa chumba kitakatifu unafunguliwa, lakini ule wa patakatifu mno umefungwa. Kuhani anabeba dhambi za watu ndani ya chumba kitakatifu na zinarekodiwa katika patakatifu kwa njia ya kunyunyiza damu. Roho Mtakatifu kwa bahati mbaya ndiye wakala wa mawasiliano kati ya mbingu na dunia kwa nyongeza ya malaika. Yeye ndiye kiungo cha moja kwa moja kati ya Mungu na watu wake. Chochote anachosikia ndicho ananena, na ni kwa njia ya kunyunyiza damu hiyo ndipo dhambi zinarekodiwa katika hema ya kweli ambayo ni Kristo. Kila dhambi unayotenda ambayo inakuja kwenye hema takatifu na kutubu na kuomba msamaha, unamsulubisha mwana wa Mungu upya, au unamwangika Yesu tena msalabani. Na dhambi yako inarekodiwa katika hekalu lake. Kumbuka yeye ni kichwa, yeye anafahamu na yeye hupata matokeo yake wakati huo. Sasa usiniulize maelezo zaidi juu ya hilo, sinayo. Ninachojua ni kwamba unamsulubisha tena wakati unafanya hilo. Siku ya upatanisho, kuhani alichukua damu ndani ya chumba kitakatifu na akafunga mlango, na alikwenda na kufungua mlango wa patakatifu mno na kuingia ndani kabisa ya patakatifu mno, ambapo alisimama mbele ya sanduku la agano, ambapo amri zilikuwa na bendera ya Sabato ilikuwapo. Na mambo haya yanawekwa wazi kwa watu, na wanasimama nje wakitaabisha nafsi zao, na mtu yeyote ambaye hakusimama nje akitaabisha nafsi yake, je, unajua adhabu ilikuwa nini? Waliuawa siku ya upatanisho huko nyuma, au walikatiliwa mbali. Sasa tunapaswa kufahamu kitu kile kile leo. Hicho kiko pale katika Testimonies for the Church Volume 5. Je, unafanya hivyo? Je, unajisikiaje juu ya dhambi zako? Je, wanakusumbua kabisa? Je, unajisikiaje juu ya kumtaabisha Kristo na kumsulubisha tena? Je, ina maana yoyote kwako? Je, una maono ya upendo ambao Mungu anao kwako? Je, umewahi kuonja sehemu ya mateso yake ili ujue ni nini unamfanya na ujue ni Mungu gani mvumilivu na mwenye subira na mpole lazima awe, kwamba bado anangoja huko nje na kukupa siku kadhaa zaidi na miaka kadhaa zaidi, sababu hajafunga juu yake. Ni ukweli kwamba anajua kuwa bado hauko tayari. Kwa hiyo anaendelea kuvumilia, lakini anasihi na kusihi na kusihi na anasubiri kwa hamu ya kutamani. Unapaswa kuwa na kauli hiyo ili kukalili kwa sasa. Anatungoja angalau tufanye nini? Tutubu. Na wakati atakapoona tabia yake imezalishwa kikamilifu katika watu wake, basi atakuja kuwatwaa. Lakini hiyo haitatokea mpaka atakapokuja ghafla kwenye hekalu lake, yaani unyakuo wa kweli wa siri. Hii siyo ule wa bandia wa kweli. Kuna hao walikuwa wanasema unyakuo, anakuja kwa asili. Wawili watakuwa na saga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Maana yake ni kupokea Roho Mtakatifu. Asema atakuja kwa asili kwa ghafla kwenye hekalu lake, na mtu atapokea kumwagwa kwa Roho huyo, na mwingine hatajua kuwa ameupata. Unaona, yaani mmoja anapokea mvua za masika, mwingine ni mkavu kama milima ya Gilboa. Mmoja atwaliwa na mwingine aachwa. Na hiyo ndiyo kauli ambayo Dada White anatumia kwa kifungu hicho. Kuja kwa Kristo kwenye hekalu lake, anatumia hiyo, mmoja atwaliwa na mwingine aachwa. Wanawake wawili watakuwa kisaga kwenye kinu, na mmoja atwaliwa na mwingine aachwa. Haendi kupotea angani, hapana. Mmoja atachaguliwa na ataunganishwa katika umoja na umoja wa harusi au ndoa kwa mfano, si ndio? Maana si wote ni mwili wa Kristo. Anaingia ndani ya patakatifu mno pamoja na Kristo katika patakatifu, na anapokea ufalme wake kupitia wao, kwa sababu sasa anautii wao. Unaipata, yani wale 144,000 wote Kristo anatawala ndani yao, kwa sababu wameacha dhambi, na wanapoacha dhambi ndio Kristo anaupokea tena ufalme wake.
Sasa hiyo inatokea tangu mwaka 1844. Je, dhambi zinaingiaje ndani ya patakatifu tangu mwaka 1844? Unamsoma Dada White na inaonekana kwamba zinaingia, lakini anaelezea kuwa hiki ni kipindi cha kupimwa na tunapimwa juu ya kile kilicho katika chumba kitakatifu. Mwanzoni tulikuwa tunapimwa juu ya kile kilicho katika patakatifu. Nini? Msamaha wa dhambi na kukubalika mbele za Mungu kana kwamba haujawahi kutenda dhambi. Watu wengine wanaona kuwa vigumu kuamini, hawezi kuamini haki iliyohesabiwa. Ni kitu kizuri sana, hakiwezi kuwa hivyo, huenda hawezi kuitwaa. Hawawezi kumtumaini Mungu kuamini amewasamehe dhambi zao. Wanaendelea kuwa na wasiwasi juu ya dhambi zao na wanazileta tena na kuwa na shida ya hatia juu yake. Hawamtumaini Mungu. Huo ndio mtihani. Unaamini Injili? Mtihani tangu mwaka 1844 ni sheria na Sabato au utii. Haiharibu ile ya zamani, inajenga juu yake. Bila ya zamani huwezi kuwa na ya pili. Nimeelezea hilo. Lakini hapa kuna mafumbo ambayo hatujayafafanua. Ni nini hutokea kwa dhambi hizo? Inakuwaje hizo ndizo zinakwenda juu ya kichwa cha mbuzi wa Azazeli mwisho wa kipindi cha rehema? Anashughulikiaje dhambi hizi? Kwa nini zinashughulikiwa tofauti na zile zilizotubiwa kabla ya siku ya upatanisho na kuendelea? Nitalazimika kuiacha hapo. Wewe endelea kujiuliza tu maswali hayo na uendelee kuangalia suluhisho liko kwenye vitabu. Ndiyo kauli ambazo zimetoa juu ya mmoja kutwaliwa na mwingine kuachwa ni kutoka katika The Great Controversy chini ya sura Hukumu ya Upelelezi, ambapo anasema majina mengine yanakubaliwa na mengine yanakataliwa. Kuna kauli katika Biblia inayosema wanawake wawili watakuwa wakisaga kwenye kinu, mmoja atwaliwa, na anatumia hiyo kwa kuja kwa Kristo kwenye chumba kitakatifu mno. Anapokuwa katika chumba kitakatifu mno akifanya upatanisho wa mwisho, wale wanaompokea Kristo anawapatia mvua za masika, wengine bado ni wakavu kama milima ya Gilboa. Je, sio kweli baada ya kufungwa kwa rehema na watu wa Mungu wanasimama bila mpatanishi kwamba bado wana Roho Mtakatifu, kwamba Roho Mtakatifu bado atakuwepo na watu hawa? Hakika kabisa, kwa sababu wakati Roho, Yohana sura ya 14, Roho akija kwa watu wake atakaa nao milele, sio kwamba ataondolewa. Kwa hiyo ikiwa tunaijua sauti yake sasa, tutaijua hatimaye. Ni muungano kati ya uungu na ubinadamu ambao unatuzuia tusitende dhambi sawa na Kristo. Kuhusu kifuniko cha Kristo kikiwa haki yake, kifuniko hicho Dada White aliona katika maono kikikaribia juu, na hiyo inapatikana kwenye ukurasa wa 310 na 311 wa Christ's Object Lessons. Anasema kwa mavazi ya harusi katika mfano huo inawakilisha tabia safi isiyo na doa ambayo wafuasi wa kweli wa Kristo watamiliki. Na kisha anasema ni haki ya Kristo, tabia yake mwenyewe isiyo na mawaa, kwamba kwa njia ya imani hutolewa kwa wote wanaompokea kama mwokozi wao binafsi. Mmesikia hapo jamani? Hapa hapa kwenye ukurasa unaofuata anasema kifuniko tu ambacho Kristo mwenyewe ametoa kinaweza kutufanya tustahili kuonekana mbele za Mungu. Halafu anaendelea kusema vazi hili lililofumwa kwa nyuzi za mbinguni halina ndani yake hata uzi mmoja uliotengenezwa na mwanadamu. Kristo katika ubinadamu wake alitengeneza tabia kamilifu, na tabia hii anaitoa kutupatia. Na kuna kifuniko kilichotajwa katika Early Writings, ni vazi la haki ya Kristo, siyo lililotolewa, lililowekwa.
Utakuwa na utii kamili wa sheria yake. Lakini ili kupata hiyo, lazima uwe na ujasiri kamili kwanza kwamba amekukubali licha ya dhambi zako, kwa sababu unasikitika kwa hizo. Huo ndio mwisho wa somo letu. Hitimisho. Katikati ya vilio vinavyochanganya utapelekwa ushuhuda maalum, ujumbe maalum wa ukweli unaofaa kwa wakati huu, ujumbe ambao unatakiwa kupokelewa, kuaminiwa na kufanyiwa kazi. SDA Bible Commentary Volume 7 kurasa 984. Kama hujui ujumbe huo ni nini, namna gani tutaweza kuwa na sehemu katika kuutoa na kuweza kuutambua wakati unapokuja? Shetani amepanga hali ya mambo ambapo utangazaji wa ujumbe wa malaika watatu utafungwa fungwa tu. Tunatakiwa kuwa na tahadhari na mipango yake na taratibu. Hakutakiwi kuwepo na kuondoa ukweli wala kufunika ujumbe kwa wakati huu. Ujumbe wa malaika watatu lazima utiwe nguvu na kuthibitishwa. Sura ya 18 ya Ufunuo inafunua umuhimu wa kuleta ukweli bila kuwa katika viwango vilivyopimwa, lakini kwa ujasiri na nguvu. Kumekuwepo na kupapasa papasa katika kuhubiri ujumbe wa malaika watatu. Ujumbe haujatolewa kwa wazi na kwa pekee kama ulivyotakiwa kuwa umetolewa. Evangelism ukurasa wa 230. Sasa huu ujumbe wa kumwagwa kwa mvua za masika na ujumbe wa kilio kikuu bado unaonekana kuwa mgumu, isipokuwa wale ambao wameamua kuachana na dhambi na dunia ndio wataelewa kwamba tuko kwenye hatua za mwisho. Kazi yetu sasa hivi ni kuwaamsha watu. Shetani pamoja na malaika zake wote ameshuka chini na nguvu kuu kufanya kazi kwa kila udanganyifu unaowezekana kupingana na kazi ya Mungu. Bwana ana ujumbe kwa ajili ya watu wake. Ujumbe huu utapelekwa watu wakubali au kuukataa. Kama ilivyokuwa siku za Kristo, kutakuwepo njama za hali ya juu za mamlaka za giza, lakini ujumbe hautakiwi kufunikwa kwa maneno laini au hotuba za staa ziliazo amani amani wakati hakuna amani, kwa wale wanaogeuka mbali kutoka kwa Mungu. Signs of the Times Volume 3 ukurasa 441 ya Desemba 23, 1897. Kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimonies for the Church Volume 5 ukurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa kuna vitabu, kwa mfano Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, nini kimejiri baada ya kupokea fundisho la Roma, shilingi 5,000. Na Iwe Nuru, historia ya Biblia ya kutengana, shilingi 6,000. Omega ya uasi wa kuogofya kwa Waadventista wa Sabato, shilingi 16,000. Pambano kuu kati ya mema na mabaya kwa ajili ya uinjilisti, Ellen G. White, shilingi 12,000. Neno alifanyika mwili, uungu, Roho Mtakatifu na gharama kubwa ya wokovu wetu. Hapo hiki kina gharimu shilingi 8,000. Na kuna vitabu vingine viwili vile vile vinavyosema mbingu zilishuka chini. Vitabu hivyo vya mbingu zilishuka chini, cha kwanza kinaelezea kafara ya Kristo na cha pili kinaelezea uungu. Vitakuwa tayari hivi karibuni na kila kimoja kitauzwa 22,000. Shirika la Kanisa la Mungu shilingi 6,000. Machukizo ya Omega na historia ya kanisa na historia ya kanisa shilingi 20,000. Juu ya mwamba huu shilingi 6,000. Vitabu vinaelezea historia ya kanisa la Waadventista na imani waliokuwa nayo, na huku Nabii Ellen G. White akiwa kati yao zaidi ya miaka 50, na jinsi ambavyo baada ya kufa kwake kanisa leo liacha limebadilika na kuwa Wakatoliki wanaoendesha misa takatifu siku ya Jumamosi, kwani viongozi waliamua tangu mwanzo kula meza moja na shetani. Kweli wote wa uasi umeelezwa na rejea au ushahidi, na utajisomea mwenyewe baada ya kungoja kusimuliwa hadithi. Soma vitabu hivi ili ukate shauri. Pia angalia tovuti yetu yani www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa Kutosha kuhusu kanisa la SDA ilivyokengeuka na jinsi ya kupokea mvua za masika na kutoa kilio kikuu cha malaika wa Ufunuo 18. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi na ubatizo, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea katika namba zinazopita kwenye skrini. Wito. Naliona kwamba kazi ya haraka ambayo Mungu alikuwa anafanya duniani hivi karibuni ingefupishwa katika haki, na kwamba wajumbe wa haraka lazima waharakishe. Je, wote ni wajumbe? Hasha, hasha. Wajumbe wa Mungu wana ujumbe. Present Truth, Aprili 1, 1850, aya ya 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba za akaunti, dola na shilingi ndizo hizo zinapita kwenye skrini. Mitandao ya kipesa, M-Pesa, Airtel Money na Tigo Pesa ndio hiyo inapita kwenye skrini. Karibuni tena kesho kunako majaliwa tuanze somo jipya. Naomba tupige magoti kwa ajili ya ombi. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, tuko mbele yako tukiomba ya kwamba zidi kututakasa na kutusafisha ili tuweze kuzipambanua hizi kweli za milele pamoja na kuzifanyia kazi. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu. Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze vinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho ila bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Sio agizo la Yesu, sio agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno.
Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.